Wengine, hii inaweza kuwa ni mwanzo mzuri wa kuzungumza nami juu ya somo la kusikiliza. Na kama nitapata mtu ambaye atanisaidia kusoma mafungu nitafurahia. Ashike Biblia alafu atakuwa akinisaidia kusoma mafungu baadhi. Lakini somo letu leo linatoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6. Ila unaweza kusoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Na kuna kisa hapo ambacho kina wako watu watatu wa familia moja, Haruni, Miriam na Musa, wote wako kwenye familia moja. Lakini mmoja wapo inaonekana ni kama anaonekana kwenye familia amependelewa na Mungu. Na kwa sababu inaonekana amependelewa na Mungu, hawa wengine wanajawa na wivu. Wanajawa na wivu na kachuki fulani ndani yao. Kwa hiyo ni katika nyumba moja, kanisa moja, kuna watoto familia, lakini kati yao hawaaminiani. Mnanielewa vizuri? Mimi mara nyingi natumia njia ya kufundisha. Kwa hiyo kuna Musa, kuna Haruni na kuna nani? Miriam. Hawa wote ni wa familia moja, wamelelewa pamoja na wazazi mmoja, na kila mmoja ana sehemu katika hii familia. Kwa mfano, Miriam amefanya kazi kubwa sana kumlea Musa, kubwa sana tangu utoto. Haleluya. Sehemu kubwa sana. Na wote si kwamba walikuwa hawampendi Mungu, wote walikuwa wanampenda Mungu na wote walikuwa wakimwabudu Mungu, wakimtukuza Mungu. Lakini kuna kaudhaifu fulani ambacho kalitokea kwa wawili, Miriam na Haruni. Walikuwa na shida. Na mimi kwa kusoma kwangu hii Biblia niligundua wana shida ya kutokusikiliza, kwa maana kumsikiliza Musa anachosema, anachokizungumza. Na in fact hii ni shida ya watu wengi. Ni shida ama ni changamoto ya watu wengi, watu wengi katika hii sayari ya dunia. Na in fact hata mimi mwenyewe ninayo. Hata mnapokuwa kwenye mazungumzo, watu ni rahisi sana kurespond kuliko kufanya nini? Kuliko kusikiliza. Watu wengi sana. Naweza nikakaa kwenye kikao, mtu amenyoosha mkono anazungumza, hata hajamaliza tayari amenyoosha mwingine, anaingilia mazungumzo ya mtu mwingine pasipo kumsikiliza. Na hii imeleta shida katika jamii, imeleta shida katika jamii, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa jumuiya, taasisi mbalimbali, iwe ni kwa taifa, imeleta shida. Watu hawapendi kusikiliza wengine wanasema nini. Ni wepesi zaidi kurespond kuliko kufanya nini? Kuliko kusikiliza. Na hata wataalamu wa afya, wa mambo ya afya, by the way, hata daktari aliye mzuri ama muuguzi aliye mzuri ni lazima atumie hii kanuni ya kusikiliza. Kama hawezi kusikiliza, kumsikiliza mgonjwa, hawezi kutambua matatizo yake. Hawezi kutambua matatizo yake. Na hata wanasheria, kama kuna wanasheria hapo, kama hauwezi kumsikiliza client wako, in fact hauwezi kuelewa ni nini lililo hitaji lake. Wale ambao wanafanya mambo ya ushauri pia, kama hauwezi kumsikiliza yule aliye client wako, Inasemaje?
Mithali 18 fungu la 13, neno la Mungu linasema yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Kwa hiyo mtu yoyote anayejibu kabla hajasikia, Biblia inasemaje?
Ni upumbavu.
Biblia inasemaje?
Ni upumbavu.
Sio Rajabu, ni Biblia inasema ni upumbavu. Kwa hiyo hata katika jamii tunapaswa kusikiliza, kumsikiliza mtu kwanza. Bwana asifiwe sana. Awe anasema kizuri ama anasema kibaya, ni muhimu tukasikilizana. Haleluya, tukajaribu kusikilizana. Lakini pia nawaulize swali, kusikiliza sio mbaya kwa yale yanayoendelea katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Ila la muhimu na hasa la kujiuliza, je, yote tunayoyasikiliza ni ya kweli au ni ya uongo? Na je, yule tunayemsikiliza anatoa kilicho sahihi katika maisha yetu kijamii, kiroho, kiakili, kimwili na kimwili? Lakini zaidi, je, hayo yote tunayoyasikiliza yanatujenga na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Hilo ndilo swali. Maana kuna wahubiri wengi duniani, kuna watumishi wengi duniani, wanafundisha, wanahubiri, wanatenda miujiza, wanafanya kila namna. Lakini je, hawa watu tunaowasikiliza, yale ambayo tunayasikiliza yanatujenga kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama yanatubakisha hapa hapa duniani? Unajua hata Wayahudi walikuwa na shida ya kutokumsikiliza Yesu. Walizani wanajua kila kitu, walizani wanaelewa kila kitu, lakini mpaka Yesu anasulubiwa, wengine walikuwa bado hawaelewi chochote. Hii ni shida sana na ni tatizo hata leo. Je, kila mtu ni wa kumsikiliza? Na je, kila anachokisema ni sahihi ama sio sahihi? Mimi binafsi katika maisha yangu ya Kikristo na maisha yangu ya kiutumishi zaidi ya miaka 16, maana nilianza kuwa Mkristo 2003, nimejifunza tabia ya kumsikiliza kila mtu. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza, yaani nimejifunza, si kwamba ninasikiliza sana nina shida ya kutokusikiliza, nina shida. Na kwa kweli kuna wakati ambapo sikusikiliza nilielekea pabaya, ila niliposikiliza vizuri kwa umakini ilinijenga na kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi anachokisema, anachokizungumza, anachokifundisha, ila tunapaswa kumsikiliza na mwisho kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya wokovu wetu. Hiyo ndio pointi muhimu sana, kwa ajili ya wokovu wa nani? Wetu, na tena wangu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu kila mmoja atabeba msalaba wake, kila mmoja ataokolewa jinsi alivyo yeye mwenyewe. Ndipo tupo kanisani hapa, lakini in fact mimi nitaokolewa mimi mwenyewe. Mimi napaswa kuimarisha mahusiano yangu na nani? Na Mungu wangu mtakatifu wa Israeli, huyu Mungu wa mbinguni. Kusikiliza. Kwa hivyo haijalishi awe ni mdogo au awe ni mkubwa, haijalishi, tunapaswa kumsikiliza ndio uweze kumjibu ama uweze kupambanua, kupata majibu yaliyo sahihi. Haleluya! Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 19.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Na mstari wa 19. Ndiyo, ndiyo, yes. Basi kila mtu awe mwepesi wa nini? Wa kusikia. Ehe.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Si mwepesi wa kusema wala kufanya nini? Kukasirika. Wale ambao mnaweza Fuatilia vizuri historia ya hili kanisa, maana hii ni wiki ya roho ya unabii, hii mini week of prayer. Kuna vijana wawili, nyie wengi mnawafahamu. Mmoja alikuwa anaitwa Alonzo na mwingine anaitwa Ellet J. Waggoner. Hawa ni vijana ambao Mungu aliwatumia kwa namna yake, walikuwa ni wadogo sana. Kwa hivyo waliposimama kwa mkutano mkubwa hivi, wengine walikuwa wanasema hivi, huyu anasema nini? Ana ujumbe gani? Lakini kumbe walikuwa na ujumbe wa kuokoa ulimwengu. Walikuwa na ujumbe wa kuweza kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Na Ellen G. White aliwaona hawa watu, lakini wale ambao walikuwa wamesimama ili kufanya maamuzi walisema, hawa hapana, hawana ujumbe na huu sio wakati wake. Lakini nabii wa Mungu aliuona ndio wakati wake. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakutaka kuwasikiliza hawa vijana vizuri. Na hata Mama White alipopewa haya mafunuo, ya kwanza ilikuwa ni ile ya safari ya watu wa Mungu kuelekea wapi? Mbinguni. Unajua wakati ule si wote ambao walimsikiliza, si wote ambao walimwamini. Hata inafikia wakati ndicho wanasema ndicho chanzo cha kupeleka Australia, kwa sababu hawakutaka kumsikiliza, hawakutaka kusikiliza mashauri yake. Na hii ni shida, ni changamoto. Mimi ninawasihi na kuwaomba marafiki zangu wote, kusikiliza ndiyo njia sahihi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kusikiliza ni njia sahihi ya kuweza kuyaimarisha maisha yetu katika familia. Kama baba ama mama hawasikilizani, ama watoto pia hawasikilizani, baba hasikii watoto wanachokisema, wala watoto hawasikii baba anachokisema, ninyi mnafikiri ni nini kitatokea? Kutakuwa na machafuko, kutakuwa na shida, kutakuwa na mapambano, hakutakuwa na maelewano. Hata katika kanisa, usipojifunza kusikiliza kile ambacho Mungu anasema kwa ajili ya kanisa lake, kile ambacho watu wa Mungu wanasema kwa ajili ya kanisa lake, uelekee tu wewe utaelekea kupotea, kwa sababu kujifunza kunatusaidia kuwa wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Kujifunza kunaleta unyenyekevu, na unyenyekevu in fact ndio ambao ulimfanya Kristo kuacha fahari zake zote kule mbinguni, akaja hapa duniani kuniokoa mimi na wewe. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza kunyenyekea, na tunaponyenyekea tutajifunza kusikiliza, kusikiliza maneno ya Mungu yanayosemwa na mtu wa aina yoyote yule. Hebu nisikie nikazungumza hapa kama vile nyinyi hamtonisikiliza. Mimi naamini mtanisikiliza. Bwana asifiwe sana. Ila niliamini hili somo litawasaidia, litawasaidia sana. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4, nadhani Yohana Mtakatifu sura ya 4, ya 4 ama ya 5 hapo, kuna kisa kizuri. Yesu alikutana na mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria. Kwa wale ambao wanaweza kufuatilia vizuri hichi kisa, kulikuwa na mazungumzo marefu sana kati ya Yesu na yule mwanamke. Lakini nataka nikueleze, kama Yesu asingetumia kanuni hii ya kusikiliza, kumsikiliza yule mwanamke, yule mwanamke asingepata wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata unaona wale Wayahudi na wanafunzi wake walipokuja wakamwona, we unakaa unazungumza nini na huyu? Unazungumza nini? Hiyo principle kwao ilikuwa haipo. Kwao wao ilikuwa kwamba ni kujaji, yani ile nani judgmental. Ni kusema huyu hafai, huyu hawezi, huyu hafanyi hichi, huyu hawezi kufanya hichi. Lakini nataka nikueleze, ukitumia kanuni ya kusikiliza Tutaokoana kila mmoja katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitumia hii kanuni ya kujishusha, maana yake wewe kwanza hautokuwa mwenye kuhukumu watu, maana utajifunza kusikiliza wengine wanasema nini. Na in fact watu ambao hawajifunzi kusikiliza wengine wanasema nini, watu hawa mara nyingi wanajifanya wanajua, lakini kwa kanuni ya elimu ulimwenguni kote, hata ya Kikristo na ulimwenguni, wanasema wale wanaojifanya kuwa wanajua hawajui chochote. Those who think they know, they don't know anything. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujifunze, tukae kujifunza hii kanuni hii ya kusikiliza. Hata kama wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, jifunze kusikiliza. Haleluya! Kusikiliza kwa upole uliojawa na nini? Na upendo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Biblia inasema tuhudumiane kwa upendo. Waefeso 5 na mstari wa ngapi?
15.
Wa 15. Soma.
Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Ndiyo. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima.
bali kama watu wenye nini? Wenye hekima. Nisomee Mithali 12 na mstari wa 15. Mithali 12 na mstari wa 15.
Mithali 12 mstari wa 15, Biblia inasema, njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe,
Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma.
bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Bali yeye aliye na hekima husikiliza nini? Husikiliza shauri. Shauri yani ziko nyingi. Kwa mfano kanisa hili Bwana amelibariki kwa mashauri mengi sana. Yaani unapoona hata roho ya unabii, yani tafsiri ya roho ya unabii, kwanza roho ya unabii ni ofisi. Sawa? Ofisi inayofanya kazi kushauri yale yote yanayoendelea katika ulimwengu huu. Kama kuna shida kwenye tafsiri fulani, tunaenda kwenye roho ya unabii, inasemaje? Inazungumza nini? Inatoa mashauri gani? Sasa kuna shida moja. Kuna wengine ambao wamefanya roho ya unabii kwa wapi? Kwa juu, alafu Biblia inakuwa wapi? Inakuwa chini. Mungu anataka kwanza tuisikilize Biblia inasemaje, alafu tunaenda kwenye ushauri, roho ya unabii. Haleluya. Roho ya unabii inasemaje juu ya jambo hili? Kwa hiyo tusikilize vitabu vyote vingapi? Viwili. Biblia ya ngapi? Tuisikilize Biblia ambayo ndiyo neno la Mungu, ndiyo pumzi ya nani? Alafu tunafuata roho ya nini? Roho ya unabii. Mwingine asubuhi na mchana, yani yeye ni anakwambia tu ni roho ya unabii. Hataki kusikiliza Biblia inafanya. Hebu nyoosha Biblia yako, ni wengine mnazo kwa tablet, sijui tablet. Nyoosha Biblia yako. Bwana asifiwe. So, nyoosha Biblia. Unaona wengine hawajatembea na Biblia. Kwa hivyo Mungu anataka tuweze kuwa nazo. Na hili lilikuwa ni tatizo la Haruni na Miriamu. Hawakutaka kumsikiliza aliyewekwa kwa ajili yao, yule aliyewekwa na Mungu. Mungu anazungumza na Musa nabii, si ndio? Maana kwanza alisema mimi nazungumza, nateua mtu wangu, nitazungumza naye kwa maono na ndoto, lakini Musa anazungumza naye uso kwa uso. Hawa hawakutaka kumsikiliza. In fact hawakumheshimu. Hawakumheshimu. Hawakumpa heshima.
Walikuwa na hiyo changamoto ya kutokusikiliza. Mimi kwangu naweza nikasema kwamba kuna watu wana changamoto ya kutokulisikiliza neno la Mungu na roho ya unabii. Labda tu unaweza tu pasta ukafurahia ukaambia jamani mtabarikiwa sana. Kuna mtu mmoja alituma message kwa mitandao, si kama hii pasta unaifanya hapa na washiriki wako, akaambiwa, anaambia washiriki wake mchungaji, nendeni mkahubiri Injili, go and do evangelism. Wanakunja sura kabisa. Toeni zaka na sadaka, kunja sura kabisa. Saidieni jamii, wanakunja sura kabisa. Someni neno la Mungu, nakunja sura kabisa. Twendeni kwenye maombi leo, inawezekana kweli, kunja sura kabisa. Lakini aliposema Mungu awabariki kwa mibaraka ya magari na majumba, waponye na magonjwa na kila namna, wakaanza kuona shangilia, amina, Bwana asifiwe sana, haleluya. Hivyo ndivyo watu wanataka, lakini hawataki kusikiliza neno la nani? Hawataki kusikiliza na roho ya nini inachokisema. Na kuna wakati hii wiki tutaona watu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu si walikwenda kumsikiliza anasema nini kwa ajili ya wokovu wao, ila walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanawapa chakula na kuwafanyia miujiza. Na wengi walimwacha. Walimwacha. Na hii ndiyo dunia ya leo ilivyo. Dunia ya leo watu wanataka sana chakula. Watu wanataka sana kile Yesu anatenda katika hii dunia kuliko kile ambacho kitawatengeneza roho yao na kuwapeleka mbinguni. Hawataki kusikiliza. Kuna mmoja nilikuwa naye, niliwaambia mimi nimekuwa ni mwinjilisti wa vitabu. Nikakutana tu na msichana mdogo mmoja, nikaa namuuliza. Alikuja kwenye harusi fulani ya rafiki yangu Kenya. Alitoka kule naye alikuwa anauza vitabu, kwa hiyo akaja Kenya tukapata urafiki hapo. And then siku moja nikaanza kumhoji. Mimi kitu cha kwanza nikaanza kuzungumza naye ni Injili. Injili ni namba moja kwangu. No other agendas. Hiyo ndio ya kwanza. Sasa nikaanza kumuuliza swali moja. Hivi kwa nini nyinyi mnafanya uasherati mkiwa mnaanza kuwa wadogo? Miaka 14, 15. Na ukishafika kule juu tayari anajua kila kitu na ameshachoka. Anasema hiyo ndio furaha yetu. Nikamwambia lakini si Biblia inakataza, unaisoma Biblia inakataza. Akasema sisomi Biblia kwa sababu ina vitu fulani inatukataza. Sasa nikamwambia msoma kitabu fulani hapo kinasema usizini katika amri 10 za Mungu. Akasema ehe, ndio hivyo. Unajua hii Biblia hata nimeiweka kule, yaani nimeificha kabisa kwenye kabati, sijui. Ninayo lakini ipo wapi? Kwenye kabati. Ameificha. Kwa nini? Kwa sababu akiisikiliza Biblia, akiisoma Biblia, itamwambia acha hayo. Itamwambia acha kuiba, acha kufanya uzinifu, acha kufanya mambo ambayo dunia hii inayashabikia. Lakini leo pasta na marafiki zangu hapa, ingekuwa pasta unaruhusu watu watende dhambi hapa, wanywe pombe, wafanye kila namna, ungewaona wamejaa wote hapa kanisani. Wote ungekosa. Ni kwa sababu hawataki kusikiliza mashauri ya neno la Mungu na roho ya nini? Ya unabii. Kwao wao neno la Mungu ni giza. Kwa hivyo marafiki zangu, nimejaribu kujenga somo langu kwenye kisa cha Musa, Haruni na nani? Na Miriam. Miriam na kaka yake Haruni walimdharau Musa. Walimkosea heshima, wakaanza kumwambia huyu mbona ameenda kuoa Mkushi, si ndio? Huyu ameenda kwanza, ameacha kwetu, ameenda kuoa Mkushi, atatuambia nini huyu? Alafu eti huyu ndio Mungu anafanya anamtumia eti azungumze na sisi. Hapana.
Bwana asifiwe sana. Ni wanyenyekevu. Sasa wanaambia wewe, yani wewe hatuwezi kusikiliza wewe. Kwanza umeenda kuoa mkushi huko, umeenda kuoa mpagani huko. Yaani ni kama vile wanamsengenya kwenye familia, wanamzungumza kila namna, maneno ambayo hayafai, hata Bwana akawakasirikia. Bwana asifiwe sana. Mungu akakasirika, akasema iwe. Na kile kilichotokea, Bwana unajua alimlaani nani? Miriam, akampa ukoma. Miriam akapata ukoma. Lakini Mungu wetu unajua ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe sana. Na hilo ndilo mimi Mungu nampenda sana. Yaani hilo ndilo ambalo mimi nikikaa hivi nashindwa kumuelewa huyu Mungu yukoje. Yaani yeye wakati wote yuko tayari unapokuwa mnyenyekevu kwake na kubali mimi nimekosea, Mungu yuko tayari kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umefanya makosa ya namna gani katika dunia hii, wakati wowote msamaha uko pale kwa ajili yako. Baada ya Haruni kugundua ya kwamba mwenzake amepatwa na ukoma, dada yake, na tena wakaambiwa na Bwana watoke wote kwenye hema waende wapi? Nje. Bwana Haruni akamwambia Musa, tafadhali naomba uzungumze na Mungu. Angalia mtu yule waliomkosea. Yule waliomkosea kwa unyenyekevu mwingi, Bwana asifiwe sana, kwa roho ya huruma kweli alidhihirisha upendo kwa ndugu zake. Mimi niwafundishe jioni ya leo, wewe usisumbuke na watu. Bwana asifiwe sana. Kwanza ukisumbuka na mwanadamu hutomuweza. Hivi mnanisikia vizuri? Hebu nyosha mikono kama unanisikia. Yaani usijaribu kushindana na mwanadamu. Usijaribu kusumbuka na mwanadamu. Mwanadamu hutomuweza. Hautomuweza. Wewe tu endelea kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu wako. Na utambue kwamba Mungu anakupenda sana kuliko unavyofanya nini? Unavyofikiria. Na Mungu yuko tayari kutusikia maombi yake, maombi yetu, hata kupitia watumishi wake walioko hapa na sehemu nyingine zozote ulimwenguni. Mungu kama ambavyo nimesema yuko tayari kutusamehe, lakini anatuambia tu hivi, tujifunze kusikiliza maneno yake. Ninarudia tena, hebu nyoosha Biblia yako. Jifunze kusikiliza maneno haya ya hichi kitabu. Jifunze pia kusikiliza maneno ya roho ya unabii. Lakini sio hivyo tu, soma. Haleluya. Na in fact Biblia inatoa heri. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 3. Ufunuo sura ya kwanza na aya 3. Ufunuo sura ya kwanza na aya 3 inasema maneno haya kwamba heri asomaye na wao wanaofanya nini? Wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ni nini? Wakati ukaribu. Bwana anataka tuyasome. Wewe usiwe tu msikilizaji, kuwa Mberoya. Alafu sio usome tu kwa kukariri. Mimi nina shida na watu wanaokariri, kama vile wanakariri mtihani kesho. Unajua wote wanaokariri huwa wanafeli, swali likibadilishwa. Wanafeli. Hivi nilipojiunga hili kanisa nilikuwa nasikiliza wahubiri wengi sana. Wazuri by the way. In fact nilikuwa nakuja kusali hapa mara nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nakariri sauti zao, nakariri na mahubiri yao.
Na kariri misingi 28 ya kanisa, lakini ile misingi siku hizi inaitwa nini? Imani za msingi. Nilikuwa na kariri, hazinibadilishi mimi. Yaani hazifanyi nini? Hazi make transformation, hazini revival. Kama unasoma neno la Mungu kwa kukariri ama kudefend point yako, hivi karibuni utapotea. Na wengi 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 wanasoma kudefend imani zao, sio kuwaokoa wao roho zao. Na hii ndio changamoto kubwa. Wengi wanasikiliza kudefend imani zao, wanasikiliza ili kudefend yale mambo yao tu, kama ni mavazi. Unajua roho ya unabii imesema hivi ni mavazi, Unajua hivi, unajua roho ya unabii imesema hivi na Biblia imesema hivi, usizungumze, unasikia? Imesema, yani yeye kwanza yeye mwenyewe halijambadilisha, hajui hata maana kwa nini iliandikwa vile, hajui. Na hiyo ndio shida, ndio shida kubwa. Kwa hivyo unaposikiliza neno la Mungu kutoka kwa watumishi wake, iwe ni Biblia, iwe ni roho ya unabii, ama unaposoma iwe ni Biblia ama roho ya unabii, hakikisha inakubadilisha wewe mwenyewe. Hiyo ni pointi muhimu sana. Kama haikubadilishi, hautoweza kusimama. Hautoweza kusimama mwenyewe, maana hautoweza kujua haswa maana ya wokovu katika maisha yako, hautoweza kuelewa vizuri. Leo nisome nafikiri Timotheo sura, sijaiandika hapo juu, nadhani inaweza kukusaidia kuelewa kile ninachosema. Fungua Timotheo kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Nianze tu mstari wa 15. Na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate nini? Hata upate nini? Upate wokovu. Sasa kama unasoma maandiko matakatifu hayakupatii wokovu, hayakupatii change. Sawa sawa na nini? Na bure. Alafu anasema yakupatia wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Tena kwa kuwaonya watu makosa ngapi? Na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika nini? Sasa wewe angalia hayo mambo. Kama unasoma ili kudefend imani yako, halikwambii makosa yako. Mimi naweza kudefend juu ya ulaji wa chakula. Hivi chakula kitanipatia wokovu? Nakuuliza vizuri. Lakini nikilisoma hili neno linipatie revival mimi mwenyewe vizuri, nimelisikiliza, nimelisoma, nimemuomba Mungu anisaidie, linibadilishe, aniambie kile anataka katika maisha yangu, litakubadilisha milele. Bwana asifiwe sana. Litakubadilisha. Kwa hivyo jifunze kusikiliza maneno ya Mungu. Jifunze kuyasoma maneno ya Mungu mwenyewe, kuwa Mberoya. Na kwa ajili hiyo utapata baraka. Maana wakati unakuja ambao kila mmoja atasimama yeye mwenyewe. Mpendwa rafiki yangu, kama ambavyo tumeona Mungu wetu ni Mungu wa rehema na ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma sana, na hapendi mtu yoyote afanye nini? Apotee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 9. Ndiyo maana baada ya maombi na baada ya muda wa siku 7 Miriamu aliponywa. Bwana asifiwe sana. Hebu tafakari wapi umemkosea Bwana. Na Haruni alipomuomba Mungu Bwana, Haruni alipomwambia, alipomuomba Musa muombe Bwana, Bwana akamponya. Anaweza leo kutenda hivyo kwako, anaweza. Anaweza. Usisikilize sauti ya shetani inayokwambia Mungu hawezi kusamehe Mimi nataka nikwambie, hata kama dakika chache zilizopita ukiungama tu, Bwana atakusamehe. Atakusamehe. Hata kama ulimkosea kiongozi yoyote, rafiki yako yoyote, ukakubali kabisa, Bwana, mimi kwa kweli hapa nimekosa, naomba unisamehe. Tayari tu kwanza, unajua Mungu haangalii unachotamka dhambi. Hivi unaelewa hiyo? Mungu anaangalia moyo. Anakuangalia tangu umetoka kule nyumbani mpaka umefika hapa, anaangalia moyo, huyu kweli, huyu anataka msamaha na mimi namsamehe. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda, amekuumba wewe, wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana alihakikisha mpaka dakika ya mwisho. Unajua Yuda alipotea kwa maamuzi yake yeye mwenyewe, alipotea kwa maamuzi yake yeye mwenyewe, lakini Mungu alikuwa anampenda. Yaani mpaka dakika za mwisho Mungu anampenda, anampenda. Mungu anakupenda, hataki upotee. Wewe sikiliza maneno yake, jifunze maneno yake katika Biblia na roho ya unabii, na Bwana akubarikie.
Amen.
Akuangazie uso wake. Abarikie familia yako, abarikie watoto wako, abarikie mume wako na mke wako, abarikie mahusiano yako yote, abarikie kanisa, haleluya, abarikie mchungaji wa hili kanisa na wazee na washiriki wote. Wajifunze kusikiliza neno la Mungu na roho ya unabii. Na kwa njia hiyo ya unyenyekevu kanisa lote litapona. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.